CCM ndio chama pekee duniani ambaye Saiplani unakatwa jina lako na unaitwa washukuru wajumbe kwa kukata jina. Ndio hichi chama pekee yake duniani. Wameshakatwa watu wengi sana, tena ambao hawana dosari. Yaani CCM wanatabia kwamba huyu Saiplani anatufaa kwa udiwani au kwa ubunge. Yaani huyu Saiplani tukimpeleka akatuwakilisha kwenye ubunge, ataendelea kukifanya hichi chama kiheshimiwe na wananchi, ataendelea kukifanya hichi chama kiwe sauti ya wananchi. Kwa hiyo ukimwona Saiplani hafai, hata kama unapendwa kiasi gani, kaka hawakurudishi. Ndio hichi chama. Kwa hiyo tunataka, na sisi nataka niwaambie, nimesema tena, ndio chama pekee ambacho kina usubutu wa mwenezi wa mkoa kaomba udiwani, wakamkata, wakamwambia mwenezi simama mbele, shukuru wajumbe, na unashukuru brother, afu unatulia. Kwa hiyo nini maana yake? Haya maneno maneno mtakayoyasikia mwisho wa siku yataisha. Na hapa mmeona tutarudi na watu wangapi? Kwa hiyo mkigombea watu 20 watarudi watu wangapi? Watu watatu. Na kwa nini nasema kwamba Saiplani mwenezi wa mkoa anaenda kugombea Sombetini? Chama kinakaa kwenye vikao kinasema Saiplani hawezi kutosha kwenye udiwani Sombetini. Alafu unarudi unawashukuru wajumbe, jamani nawashukuru kwa sababu mlinipa fursa ya kunisikiliza na kuchukua fomu. Nini maana ya hiyo message? Hayuko mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na tukaja na usemi wetu wana CCM, chama kwanza, mtu baadaye. Na hapa nawaambie wajumbe, kuna watu wanataka kukitishia tishia chama, kuna sikia huko, oh, wakikata jina la Saiplani sisi tunaondoka. Hichi chama sio cha kutishiwa brother. Hichi chama sio cha kutishia. Yaani kuna watu huko sasa hivi wanajamisha jamisha kwamba mkimuondoa tu Saiplani jina lake lisiporudi na sisi tunaondoka. Hichi chama wanadili na farao ambao, yani wanajifanya mafarao ambao hawamjui Yusufu vizuri. Hichi chama brother, nataka niwaambie haya maneno mtayaona sasa hivi tu. Lakini mimi mwenezi wa mkoa niliyokuwa mwenyekiti wa vijana naweza nikaliwa kichwa kwamba sistahili kwenye nafasi ya ubunge au sistahili kwenye nafasi ya udiwani, na nikaambiwa pita mbele Saiplani, shukuru wajumbe. Fatilieni kuanzia urais wa mwaka 1995. Muangalie waliokatwa walikuwa ni wakina nani na walikuja kuwa wakina nani na kwa nini walikatwa na sifa zote walikuwa nazo. Sio tu ngazi zetu za ubunge, angalieni hata huko taifani. Kwa hiyo hichi chama usinene ukamala, usiseme ukamaliza.
Mwenezi inaeleza
Tujipange. Mimi nataka niwaambie wana CCM ambao wamepata fursa ya kwenda kupiga kura, wajipange kumpata mgombea wa CCM, sio mgombea wao.
Gambo inaelezwa anakatwa, alafu anaongea kukatwa.
Wana CCM wajipange kumpata mgombea atakayetokana na vikao, sio mgombea wao wanaomtaka wao.
Alafu anaongelea kukatwa. Mwenezi inaelezwa kwamba mbunge wa sasa hivi anaweza akakatwa. Hii yote inamtahadharisha au ni nini? Mbunge wa sasa hivi wa Arusha mjini inaelezwa kwamba atakatwa. Na yani watu wanahisi hivyo.
Ameelezwa kwenye vikao gani? Kwenye vikao gani?
Kwa hiyo hatokatwa.
Hizo ni hisia za kawaida tu.
Yani Saiplani iko hivi, sikiliza. Yamekuwepo maneno mengi ya Gambo kwenda kukatwa akahamia ACT.
Kukatwa.
Na hapo menena vile vile kwamba kutakuwepo na watu wanatishia kuhama chama. Hilo limekuwa likinenwa kwamba huenda kipenga kinapolia tarehe 28 kuchukua fomu, huenda hata anaweza kukuta fomu zimeisha, naye akakatwa
Hakuna jambo kama hilo.
na akahamia ACT.
Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, hakuna jambo kama hilo ndani ya chama, wala hakuna jambo la kumkata. Kwanza nataka niwaambie wagombea ambao wako kwenye nafasi zao ndani ya Chama cha Mapinduzi watapewa kipaumbele.
Gambo akiwepo.
Watapewa kipaumbele.
Mwenezi.
Yaani achana na masuala ya Gambo. Achana na masuala ya Gambo. Unajua, sikiliza, yaani mimi nataka niwaambie hichi chama hakidili na Saiplani. Hichi chama ni taasisi. Hii chama CCM ni taasisi. Sasa yaani umeona haya maneno ya kuokoteza, sijui Gambo atakatwa, sijui nini. Haya ni maneno ya kuokoteza, ndio sawa sawa na haya maneno anawaambia sijui Saiplani anamgombea, anapita naye. Ndio hayo maneno ambayo anasema watu Gambo atakatwa. Hayuko, hamna story kama hiyo. Hamna story kama hiyo. Gambo ni mbunge wetu, amefanya kazi yake katika jimbo la Arusha na ataendelea kupewa heshima yake kama mbunge wa jimbo la Arusha, lakini hiyo haizuii mjumbe mwingine yoyote au mwanachama mwingine yoyote kujitokeza kugombea Arusha mjini. Tumetangaza.